Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Taarifa kubwa ni kutekwa kwa mwanaharakati Maria Sarungi, na kubwa zaidi tutakuhabarisha hapa ametekwa saa ngapi na watu gani, lakini kila mmoja amekuwa akijiuliza sababu kubwa ya kutekwa kwa Maria Sarungi itakuwa ni kitu gani, na tutakwenda kuangalia posti yake ya mwisho, nini alikiandika leo Maria Sarungi masaa machache kabla hajatekwa na watu hao. Taarifa kubwa ni Maria Sarungi atekwa na watu wenye silaha Kenya. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Kenya limeripoti kutekwa kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Mtanzania Maria Sarungi leo Januari 12 mwaka 2025 katika eneo la Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Taarifa ya shirika hilo imesema watekaji hao wamefanya tukio hilo majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri wakiwa ni wanaume watatu wenye silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Toyota Noah, ambapo shirika hilo limeomba watu mbalimbali kupaza sauti zao juu ya tukio hilo ili kumsaidia Maria kuwa salama. Maria Sarungi ni miongoni mwa wanaharakati ambao wamepaza sauti kwenye matukio mbalimbali ya utekaji pamoja na matukio mengi makubwa nchini Tanzania akiwa nchini Kenya. Maria Sarungi pia ameonekana akikosoa mambo mbalimbali ya serikali, lakini pia mambo mbalimbali ya wanasiasa. Maria Sarungi kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter, muda mchache kabla ya kutekwa na watu hao aliweza kushare taarifa, na taarifa hii ambayo aliishare Maria Sarungi, watu wengi sana wameweza kuiposti taarifa hii. Hii ni posti ya mwisho ya Maria Sarungi ambapo aliandika vitu vichache. Ilikuwa ni saa 5 na dakika 16 asubuhi kabla hajatekwa mida ya saa 9, na katika posti hii alishare ndege na kuandika mambo machache. Hiki ndicho kitu cha mwisho ambacho alikiandika Maria kabla ya kutekwa. Maria aliandika, ndege nyingine ya VVIP yaja na pia used imenunuliwa. Aviation Magazine ya Chaviation imeripoti kuwa hiyo Gulfstream mpya ya rais aliyoleta Mr. Mapete ni oda moja tu, kuna oda zingine. Kuna B737-700 BBJ, ndege ya bata tupu inaletwa kwa ajili ya wakubwa VVVIP kusafiri kwa raha zao. Hii si ya abiria ya kawaida, ndo maana ina hiyo BBJ hapo mwisho. Ndege ya pili ni used kwenye mabano mtumba. Ndege ya DHC-8-Q400 imenunuliwa na serikali pia. Hivi hii inaruhusiwa? Akamtagi mwanasheria hapa Boniface Mwabukusi, akamtagi Tito Magoti, lakini pia akamtagi Matojo. Akaandika anyway, wadau huko ndani, anasema huu mtumba watapewa ATC kutusafirisha, maana wanatuona kama mifugo sijui. Sasa povu sitaki, hii ni habari ya kimataifa. Kama vipi wajibu watueleze, si kuja kututukana tu. Akaweka hapa linki ya hiyo posti ya kimataifa ambayo inaelezea ununuzi wa ndege hizi ambazo amezielezea hapa Maria Sarungi, lakini pia akasema kwamba ila bunge letu nalo hovyo, mnapitishaje bajeti kama hii? Wamama wanapoteza maisha wakijifungua, nyie mnapitisha mabilioni kununua ndege za wakubwa. Anyway, hashtag tutaelewana tu. Lakini pia katika hizi picha ambazo ameziposti hapa ameambatanisha pamoja na meseji ambazo ametumiwa akipewa maelezo zaidi kuhusu ndege hizo. Watu wengi sasa wamekuja hapa kukomenti kwenye posti hii ya Maria baada ya kusikia kwamba Maria katekwa na watu watatu na akapelekwa kusikojulikana. Watu wengi wamekuja hapa kukomenti, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimposti Maria na kuandika mambo mengi sana kuhusu kutekwa kwake. Na ukiachana na posti hiyo, pia masaa 9 yaliyopita Maria Sarungi pia aliandika Baada ya kuposti picha ya Faza Dr. Charles Kitima ambaye amekuwa akihusishwa na uchaguzi ambao unaendelea Chadema. Maria aliandika hapa kwamba kwa nini ghafla wapumbavu wameanza kampeni chafu dhidi ya Faza Dr. Charles Kitima? Hizi smear kampeni zimelenga nini? Mbona imekuwa ghafla sana? Anyway, wanapoteza muda tu, hoja hakuna, ni kutaka kuchafua mtu wa Mungu, lazima mtafeli na kumbuka, najua hali ngumu, ila si kila kazi ni ya kukubali machawa. Hiki ndicho alichokiandika masaa 9, lakini pia posti yake ya mwisho alichokiandika kabla ya kutekwa ndicho ambacho nimekuhabarisha hapa kuhusu ndege ambazo amezielezea kwamba serikali imenunua. Nimejaribu hapa kupitia watu mbalimbali wakiandika maoni yao, lakini pia wakili Boniface Mwabukusi ameweza kutoa taarifa na kupitia akaunti yake ya X zamani Twitter ameweza kuposti picha hapa ya Maria Sarungi na kuandika namna ambavyo amesikitishwa na tukio la utekaji la Maria Sarungi. Sasa tunajaribu kufuatilia tuweze kufahamu sababu ni nini, kitu gani kimepelekea kutekwa kwa Maria Sarungi. Mengi tutafahamu zaidi baadaye, lakini Watanzania wana maoni gani? Na kitu kingine ni kwamba Tundu Lissu amesema kwamba serikali ya Kenya iingilie kati utekwaji wa Maria Sarungi. Kupitia akaunti yake ya X, makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu ameitaka serikali ya Kenya kuingilia kati katika madai ya kutekwa kwa mwanaharakati Maria Sarungi. Taarifa za kutekwa kwa Maria kama nilivyokuambia zimesambaa leo na taarifa hizo zimetolewa na mtandao wa kimataifa wa haki za binadamu Amnesty International baada ya kuripoti taarifa hiyo. Maria alikuwa amekimbilia uhamishoni nchini Kenya tangu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo amekuwa akiendesha television ya mtandaoni ya Mwanzo TV inayotoa maudhui ya kuunga mkono demokrasia. Ingawa tunatumai na kusali kwa ajili ya maisha na usalama wa Maria, ni lazima tutoe wito kwa serikali ya Kenya na watu wote wenye nia njema kutoka duniani kote kuingilia kati kuhakikisha usalama wa Maria, ameandika Tundu Lissu. Lakini pia ukiachana na Tundu Lissu, watu wengi mno nimekuambia wameweza kutoa maoni yao kufuatia tukio hili la kutekwa kwa Maria Sarungi. Moja kwa moja tupitie maoni ya Watanzania. Huyu wa kwanza anasema Maria Bundara but why? Lakini pia mwingine anasema kwamba da, hawa watekaji wanamteka hadi mtoto wa profesa na waziri wa zamani wa ulinzi. Lakini pia mwingine anasema kwamba kumbe haya mambo hadi Kenya jamani, mama wa watu Mungu amnusuru. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mungu msaidie apatikana akiwa salama. Lakini pia mwingine anasema kwamba Kenya wametushika pabaya, wanatekaje mtu wetu kirahisi hivyo? Lakini pia mwingine anasema kwamba kupigania haki za kibinadamu Afrika ni kama kuwalinda mbuzi waliokuwepo kwenye banda la fisi, Mungu atamsaidia. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mungu naomba dada yetu Maria apatikane akiwa salama. Lakini pia mwingine anasema kwamba dada da, watu wanatumia pesa nyingi kutoa uhai wa mtu ambaye anaongea ukweli. Kumbukeni, kutoa uhai wa mtu kwa ajili ya pesa ni dhambi kubwa dunia hii. Ukiwa msema ukweli umekwisha. Rest in peace JPM. Wengi wametoa maoni yao, lakini kubwa tuliache kwako na tutakuhabarisha zaidi kitu gani ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na kaa karibu nasi kwa habari zaidi.